Sura ya 3 mstari ule wa pili, Ufunuo sura ya pili samahani, mstari wa 4 na wa 5. Ufunuo sura ya pili ule mstari wa 4 na wa 5. Ili andiko Bwana amenipa wakati tumepanda hapa madhabahuni. Anasema, lakini nina neno juu yako. Anasema kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Huu upendo ulionao sio ule ambao ulizoea kumpa Mungu. Huu upendo ulionao sio ule ambao Mungu alizoea kuona kutoka kwako. Na upendo unapimwa na kiwango cha mtu cha kujitoa. Manake namna yako unavyojitoa kwa Mungu sasa hivi sivyo ulivyokuwa unafanya zamani. Kuna mtu Mungu anakuita kwenye kila kingine. Huu sio ule upendo uliokuwa nao, ulikuwa ukipanda kwenye magari na shuhudia watu bila kusukumwa, bila kuambiwa, bila kushawishiwa na mtu, ulikuwa unafanya. Ulikuwa unaacha usingizi, unaacha kitanda, unaacha kitanda kabisa, unaamka saa 8, unaanza kuomba. Mungu anasema Ufunuo sura ya pili mstari wa 4, rudi mstari wa 4 kwanza. Anasema lakini nina neno juu yako, nina neno juu yako. Neno la kwanza kwenye ibada ya leo ambalo Mungu amenipa kwa ajili yako, umeuacha upendo wako wa kwanza, ile namna yako ya kufunga. Ulikuwa na ratiba yako kila mwisho wa mwezi unafunga, kila wiki una siku 2 za maombi, una siku 3 za maombi, kila siku unamwambia Roho Mtakatifu, nakuwa naamka saa 10 kwa uaminifu. Na bahati mbaya ni kwamba Roho Mtakatifu ameendelea kuja kila saa 10, hata leo asubuhi saa 10 ya leo asubuhi amekuja, ila hujaamka. Yeye ameendelea kuwa mwaminifu kwenye kuja ile saa 10 mliyokubaliana, lakini wewe ndio unakosa uaminifu. Ule muda uliojiwekea maombi, Mungu ameendelea kuja kwa wakati. Rudi kwenye zile ratiba zako za kusoma neno. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu neno la Bwana linamfikia. Rudi kwenye zile ratiba zako za kusoma neno. Mungu anataka afanye kitu kikubwa. Tunapoelekea ni majira ambayo yanakuhitaji wewe mpya, sio wewe wa Januari mpaka mwezi wa 6 ambaye umeacha kufunga. Unachelewa ibada. Siku hizi unachelewa mpaka ibada. Uogopi. Si mchungaji aweza akakuuliza, mashemasi aweza akakuuliza. Uogopi hata kuchelewa ibada, uogopi tena. Hiyo ni dalili ya kwamba upendo wako umeanza kuisha. Hata usipokuwepo kwenye matukio ya kikanisa uogopi tena. Yuda ndo alifikia hivi, upendo wake ulipoa. Yesu anakaa na wengine mlimani wanaomba, yeye yupo kwenye mishemishe. Na upendo ulipopoa, wakati ambao upendo unapoa ndo wakati ambao adui huwa anakuja. Na akifanikiwa kuingiza shambulizi lolote, kama hautaamua kutokea leo, kutokea hapo ukaimarisha tena vile vilivyokufa, ukaimarisha vile vilivyosalia, adui anaweza akaja, na akija anguko lako litakuwa baya, mwisho wako utakuwa mbaya. Sisemi hivi kwa kukuogopesha, natamani kila mtu kutoka hapo uchukue hatua ya kwanza kuomba upya. Rudia ratiba zako za maombi. Mwaka huu wakati unaingia uliweka kabisa kwenye maono, mimi nitakuwa naomba masaa 2 kwa siku. Sasa hivi sio hata masaa 2, nusu saa au. Na hiyo nusu saa unaifanya siku ambayo umejisikia. Hautembei na Mungu anayeongozwa na hisia. Mungu anaongozwa na kanuni. Na mtu mzima yoyote anaishi kwa kanuni, sio kwa hisia. Ukiongozwa kwa hisia, asubuhi kukiwa na baridi, unatakiwa uamke uende kazini, utaamka. Ila kwa sababu unajua kuna watoto wanatakiwa kula, kuna kodi ya nyumba inatakiwa kulipwa, na mimi natakiwa niendeleze baadhi ya mambo yangu, utaamka utaenda kazini. Ila mtoto ndo ambaye anasema sijisikii kufanya. Hata iweje Jumatatu ujisikii kwenda kazini, huwezi ukaacha kwenda kazini. Umeajiriwa kwa hapo, huwezi ukasema eti leo mpigie simu mwajiri wako, ni leo sijisikii. Hauumwi, hauna chochote, leo sijisikii kufanya kazi. Ukiona mtu hivi ni mtoto. Hata kwenye mambo ya Mungu, mtu ambaye unaongozwa kwa hisia sana. Yaani wewe sijisikii leo kufunga, sijisikii leo kufanya hivi, sijisikii, sijisikii.
Bwana asifiwe sana. Mungu anataka upande tena vile viwango vyako vya maombi, kapandishe. Mwingine inaweza kuwa umekuwa mwaminifu, lakini kapandishe viwango vya maombi. Mungu anataka uongeze, usibakie hapo hapo ulipo. Maongezeko, moja ya faida ya kuwa muombaji ni kwamba maombi yanambadilisha mtu kuwa jitu. Wewe unaendelea kuwa mtu kama watu wengine, ila ukitaka kuwa jitu unabadilishwa na maombi. Biblia inasema kwenye Yakobo sura ya 5 mstari wa 17. Yakobo 5:17 anasema Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, kwa sababu watu wengine wakiona watu wanafanya mambo makubwa, ukiona Elia anashusha moto, Biblia inasema alikuwa anashusha moto akiwa ni nani? Ukiona Elia anasimamisha mvua, alikuwa anasimamisha mvua akiwa ni nani? Ukiona Elia anafunga siku 40, alikuwa anafunga akiwa ni nani? Mwenye tabia moja na wewe, maana yake ana mwili kama wa kwako. Watu wengi mkiangalia, ukiona maisha ya Elia unadhania kwamba Elia alikuwa ni mtu ambaye alizaliwa na huo uwezo. Hakuzaliwa na huo uwezo, ila ni maombi na kukaa na Mungu kulimbadilisha mtu kuwa jitu. Usitegemee tu maombi ya Jumapili asubuhi kanisani. Uwe na ratiba zako binafsi za maombi. Mtu wa Mungu, tukija kwako tujue kabisa asubuhi saa 11 kamili mpaka saa 11:30 au saa 11 kamili mpaka saa 12 kamili, tunajua tukikutafuta huo muda tutakuta unaomba. Tabirika hivyo, hata shetani akuelewe hivyo kwamba kila siku saa 10 mpaka saa 11:30 tukikutafuta ni muda wako wa kumsifu Mungu na kuomba, ni muda wako wa kusoma neno, ni muda wako wa kusikiliza mahubiri. Tatizo hautabiriki, ndio maana hata uchumi wako hautabiriki, afya yako haitabiriki. Wiki hii unaumwa, wiki hii uko vizuri, wiki ile unaumwa, wiki ile hautabiriki. Amua iwe hivyo kuanzia leo katika jina la Yesu. Leo tunajifunza kwa habari ya maajabu ya shukrani. Maajabu ya shukrani, the wonders of thanksgiving. Maajabu ya shukrani. Haleluya. Hilo la kwanza ukalifanyie kazi, maajabu ya shukrani. Na kuna mambo machache ambayo tutaangalia kutokea hapa. Jambo la kwanza tutaangalia shukrani ni nini? Shukrani ni nini? Au tunapoongelea shukrani tunaongelea nini? Lakini jambo la pili tutaangalia shukrani inahitaji nini? Shukrani inahitaji nini? Jambo la kwanza tunasema shukrani ni nini? Lakini jambo la pili shukrani inahitaji nini? Alafu jambo la tatu, nani anapaswa kushukuru? Nani anapaswa kushukuru? Jambo la kwanza shukrani ni nini? Jambo la pili shukrani inahitaji nini? Jambo la tatu, nani anapaswa kushukuru? Jambo la nne, shukrani inafanyika kwa njia gani? Jambo la nne ninasema shukrani inafanyika kwa njia gani? Jambo la tano, muda gani ni sahihi wa kutoa shukrani? Ni muda gani sahihi wa kutoa shukrani? Ni muda gani sahihi wa kutoa shukrani? Nimegawagawa hivi ili niweze kugusia hivyo vipengele kama nilivyoeleza. Ni muda gani sahihi wa kutoa shukrani? Lakini jambo lingine, kwa nini tunashukuru? Kwa nini tunashukuru? Kwa nini tunashukuru? Jambo la kwanza nisema shukrani ni nini? Jambo la pili, shukrani inahitaji nini? Jambo la tatu, nani anapaswa kushukuru? Jambo la nne, shukrani inafanyika kwa njia gani? Jambo la tano, ni muda gani sahihi wa kutoa shukrani au wa kushukuru? Ni muda gani sahihi wa kushukuru? Jambo la sita, kwa nini tunashukuru? Kwa nini tunashukuru? Au faida za shukrani au maajabu yenyewe ya shukrani au siri za maisha ya shukrani, ndio hiyo hiyo, kwa nini tunashukuru. Lakini jambo la mwisho kabisa ni madhara ya kutokuwa mtu wa shukrani. Madhara ya kutokuwa mtu wa shukrani. Tuanze na ile jambo la kwanza sasa, shukrani ni nini? Na tunajifunza hivi kwa sababu jambo la kwanza upate ufahamu kuhusu shukrani, lakini jambo la pili uwe na maisha ya shukrani. Na jambo lingine ni kwamba kwa sababu ya ibada ambayo tunaiendea Jumapili ya kushukuru Mungu kwa ajili ya miezi 6 na kipindi chote hiki ambacho tumekipitia na matukio yote ambayo yametokea, na ninataka tuiendee ile ibada au ile siku tukiwa na ufahamu unaofanana kuhusu shukrani. Maana yake ukimwona mtu anaomba siku hiyo unajua kabisa anaomba kutoka kwenye ufahamu wa kile ambacho tumejifunza. Bwana asifiwe sana. Shukrani ni jambo la kwanza. Shukrani ni kitendo cha kutambua ukuu na msaada wa Mungu katika maisha yako kwa maneno na vitendo. Ni kitendo cha kutambua ukuu na msaada wa Mungu katika maisha yako kwa maneno na kwa vitendo. Ni kitendo cha kutambua ukuu na msaada wa Mungu katika maisha yako kwa maneno na kwa vitendo. Zaburi ya 60 ule mstari wa 12. Zaburi 60 ule mstari wa 12. Daudi anasema kwenye Zaburi 60 mstari wa 12, anasema kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu. Alafu mbele anasema na yeye atawakanyaga watesi wetu. Zaburi 60 mstari wa 12 anasema kwa msaada wa Mungu tutafanyaje? Tutatenda mambo makuu. Maana ukiona nimetenda jambo lote ambalo ni kuu au ukiona jambo lote ni kuu kutoka kwa Daudi, ujue amelitenda kwa msaada wa nani? Ya Mungu, wa Bwana, si ndio? Lakini jambo lingine anasema hata vita zake Daudi sio yeye anahangaika na kupambana na adui zake. Ule ule msaada wa Bwana unamsaidia kutenda mambo makuu, ndio huo huo msaada wa Bwana unamsaidia kuwakanyaga watesi wake. Maana yake vita yote ambayo Daudi atashinda, anaishinda kwa sababu kwenye maisha yake kuna msaada wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Na mtu yeyote ambaye anasaidiwa na Mungu ni mtu ambaye haogopi kusema, haogopi kukiri waziwazi. Na hiyo ndio shukurani inaanzia hapo. Moyo wa shukurani ni moyo ambao unatambua sio nguvu zako, sio uweza wako uliokufikisha hapo ulipo. Kuna mkono umehusika, kuna nguvu ambayo inaweza ikawa haionekani mbele za watu ambayo imekufikisha hapo ulipo. Mtu mmoja akiwa anamaliza chuo nadhani, wakati siku ile anafanya kushukuru watu ambao walimsaidia, akashukuru akashukuru akashukuru, akasema kwanza namshukuru Mungu kwa kunisaidia kufikia hapa nilipo, lakini jambo la pili namshukuru Google. Google amenisaidia. Nilikuwa nikishindwa swali naenda Google na Google napata majibu. Nilikuwa nikishindwa jambo naingia Google. Ninachotaka niseme nini? Ni mtu tu mwenye moyo wa kushukuru. Hata kama Google haiongei, lakini ametambua msaada, ametambua nafasi. Hapa ninaposema ni kitendo cha kutambua, maana yake unatambua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Mtu mwenye shukrani ni mtu ambaye anatambua nafasi ya Mungu kwenye maisha yake. Unatambua nafasi ya Mungu kwenye afya yako, unatambua nafasi ya Mungu kwenye ulinzi wako. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kama unaamini kila kitu kwenye maisha yako kinamtegemea Mungu, lazima umtambue Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kila kitu ambacho atakupa. Lakini andiko lingine anasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 ule mstari wa 18. Tena ukianza mstari wa 11 mpaka 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11 mpaka 18. Mungu anaeleza mambo mengi pale. Anasema mtakapoingia katika ile nchi, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Na kumsahau kuna, kwa sababu huwezi ukawa mtu msahaulifu na ukawa mtu wa shukrani. Haya mambo hayaendi kwa pamoja. Ni lazima uwe mtu wa kumbukumbu nzuri ndio unaweza kuwa mtu wa shukrani. Kama ni mtu msahaulifu hauwezi kuwa na shukrani. Kwa hiyo anasema jihadhari usije ukasahau. Mungu wasiwasi wake mkubwa wa kukutendea jambo lingine tena ni kwamba utasahau kama ulivyosahau yale mengine aliyokutendea. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukaomba, ukafunga, ukafanya kila kitu, lakini Mungu hafanyi chochote. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio mtu wa shukrani. Na moja kati ya kitu kinafunga milango ya Mungu kutenda tena, kinafunga mlango ya Mungu kukufanyia mambo makubwa kwenye maisha yako ni kukosa shukrani. Bwana asifiwe sana. Unajisikiaje mtu wa Mungu unamsaidia mtu alafu anatoka pale haonyeshi kukushukuru kwa chochote, haonyeshi kama umemsaidia, anataka akikaa mbele za watu aonekane ni yeye tu, yani ni yeye tu amejifikisha hapo alipo. Umemlipia ada kuanzia akiwa shule ya msingi mpaka afika chuo kikuu. Anataka ajionyeshe ni yeye mwamba. Sasa kuna watu ambao wanashindana na Mungu kiwango hiki. Yaani anafika mahali anataka utukufu wa Mungu, heshima ya Mungu, nafasi ya Mungu aichukue kwa majivuno yake. Na tafsiri nyingine ni kwamba mtu asiyeshukuru ni mtu mwenye kiburi. Kwa sababu kiburi ni kujiinua, kutaka uonekane wewe. Ni kutaka uonekane ni uwezo wako, ni nguvu zako. Lakini mtu ambaye ni mnyenyekevu ni sawa na Yohana, anasema kwenye Yohana 3:30 ya kwamba mimi ninafurahi kuona kwamba napungua alafu yeye anaongezeka. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba mimi nisionekane sana, Mungu aonekane sana. Hakikisha maisha yako ukifika mahali kila mtu akiangalia kitu kwenye maisha yako, hata usiposema, anajua kabisa kama sio Mungu huyu mtu asingekuwa hivi alivyo. Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Nikodemo akamfuata Yesu. Akiwa anaongea na Yesu akamwambia Mwalimu. Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Akamwambia Mwalimu, tunajua tena mstari wa pili. Akasema huyo alikuja usiku akamwambia Rabi, maana yake ni mwalimu. Tuwajua ya kuwa huyu mwalimu umetoka kwa nani? Kuna watu hapa mmetoka kwa Mungu, lakini ninachokitaka hapo ni kile cha mwisho. Anasema tunajua kuwa mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi unazozifanya wewe isipokuwa Mungu yu. Sasa kuna watu wametoka kwa Mungu, lakini wanafanya vitu hawataki waonyeshe kama Mungu yuko pamoja nao.
Kutoka kwa Mungu ni kitu kingine, kupata muujiza kutoka kwa Mungu ni kitu kingine, kupata ishara kutoka kwa Mungu ni kitu kingine, na kuwaonyesha watu kwamba Mungu yuko pamoja nawe ni kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Na kuombea Mungu kuanzia leo uwe na moyo wa shukrani katika jina la Yesu. Watu wakiangalia chochote kwenye maisha yako wamuone Mungu kwanza. Yaani ifike mahali hata shetani akiangalia aende kumlalamikia Mungu. Mungu ni huu wigo uliomzungushia huyu mtu. Ajisikie vibaya. Uwe mtu wa shukrani mpaka umkere shetani. Bwana asifiwe. Jambo la pili, shukrani ni matokeo ya kutambua uwezesho kwenye maisha yako ambao uko juu ya uwezo wako kufikia au kupata. Yaani unatambua uwezesho ambao uko juu ya uwezo wako kufikia. Yaani kuna maana yake unatambua kuna namna umewezeshwa. Shukurani, mtu mwenye moyo wa shukurani, mtu anayesema kuna namna nimewezeshwa. I am empowered. Wakolosai sura ya kwanza ule mstari wa 11. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 11. Anasemaje kwenye Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 11? Anasemaje? Tusome wote kwa pamoja. 1 2 3, sema kama sauti ya watu wenye moyo wa shukurani. Soma tena. Maana yake sisi tunawezeshwa. Anasema mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na nini? Na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Tunawezeshwa, mtu wa Mungu. Paulo anasema ninayaweza mambo yote sio kwa nguvu zangu, katika yeye. Anaonyesha kuna anayemtia nguvu. Mahali pengine anasema nimekuwa hivi nilivyo kwa sababu kuna neema ya Mungu ipo kwenye maisha yangu. Anatambua kuna uwezesho uliompa hatua alionayo, kuna uwezesho uliomfikisha hapo alipofika. Hakuna mtu ambaye hapa umefika hapo ulipo kwa nguvu zako, na hata kama sio Mungu amefanya, basi Mungu alifanya kupitia watu. Unaweza usimuone Mungu moja kwa moja, lakini ukamuona mzee John Juma amekuja akakusaidia, ukamuona katibu amekuja akakusaidia, ukamuona pastor amekuja kukusaidia. Ni Mungu amekusaidia kupitia huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na moja ya jambo ambalo adui anataka watu wawe nalo kwenye siku za mwisho ni kukosa shukrani. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Timotheo wa pili sura ya 3 anasema siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Hizi nyakati za hatari ni kwamba watu wengi watakuwa na moyo usiokuwa na shukrani. Mstari wa pili, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa pili anasema watu kwenye siku za mwisho watakuwa ni watu wanaojipenda wao wenyewe, wanaojali mambo yao wenyewe, wasiotaka kuangalia watu wengine. Anasema ni watu wenye kujipenda, watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Kujipenda mwenyewe sio shida, ila inatakiwa na uwapenda wengine kama unavyojipenda wewe. Ndio kanuni ya Mungu jinsi ilivyo. Ukiwa unajipenda wewe kuliko watu wengine, maana yake ule upendo ambao Mungu alisema bado haujaumbika kwako. Upendo wa Mungu ni kwamba uwapende wengine kama unavyojipenda nafsi yako. Kujipenda wewe sio vibaya, ila hakikisha na wengine unawapenda kama unavyojipenda. Hutaki kusema usiwaseme wengine. Hutaki kuumizwa usimuumize mwingine. Hutaki kukwazwa usimkwaze mwingine. Halo. Anasema maana watakuwa na jambo lingine, watakuwa ni wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, ndo hayo majivuno, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao. Wazazi ni moja ya watu ambao wanakusaidia. Kukosa utii kwao ni kukosa shukrani kwao. Wasiowatii wazazi wao, wasiotii marafiki zao waliowasaidia, wasiowatii ndugu zao waliowasaidia. Huyo mtu hata kama kuna wakati sasa hivi anaweza kawa anatumika kukuharibu, lakini kama kuna wakati alitumika na Mungu kukupa hatua fulani kwenye maisha, mshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mtu. Yusufu alikuwa anajua waliomfikisha, waliomfanya akauzwa. Yaani Yusufu akageuka kuwa bidhaa, kama ambavyo unaenda kununua unga wa ngano dukani, Yusufu aliuzwa kama unga wa ngano. Ni ndugu zake, lakini baadaye anasema nyie mlikusudia mabaya, lakini namshukuru Mungu ya kwamba katika mabaya mliokusudia Mungu bado alifanya mema. Na kinachofanya Mungu ageuze jambo lote baya unalopitia kuwa jema ni shukrani. Anasema kila kitu ni kizuri kikipokelewa kwa shukrani. Maana yake inawezekana kimekuja kwa lengo baya, lakini ukikipokea kwa shukrani, Mungu analeta asali kwenye huo mzoga wa simba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jambo lingine ni njia ya kurudisha shukrani, ni njia ya kurudisha utukufu na heshima kwa aliyekusaidia. Ni njia ya kurudisha utukufu na heshima kwa aliyekusaidia. Maana yake unatambua kwamba kuna mkono wa ziada upo juu ya maisha yako. Kuna aina ya ulinzi unao ambao hautokani sana na jinsi unavyokula vizuri, hautokani sana na jinsi unavyoloku mlango wako usiku na kutumia yale makufuli ya 100,000.
Kuna aina ya ulinzi unao unajua kabisa hapa sio electric fences zinanilinda. Kuna aina ya ulinzi unakuwa nao ukipanda hata kwenye daladala unajua sio uwezo wa dereva ambaye analiendesha hili gari, au sio uwezo wangu mzuri wa kuendesha, bali kuna nguvu ya Mungu inanisaidia. Unajua kuna matokeo unaweza kuwa nayo, kama matokeo unayo hayakuelekezi kwa Mungu, hayo matokeo yanakuelekeza shimoni. Sio muda mrefu atakuzamisha kwenye shimo naye atakuzika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema, niliwasomea asubuhi andiko moja, Mithali 21 mstari wa 9. Mithali 21 mstari wa 9. Nataka nisome ile andiko tena. Anasema pale kwenye Mithali 21 mstari wa 9, anasema ni bora kukaa katika pembe ya dari kuliko kukaa na mwanamke mgomvi. Kuna mtu anaweza akapoteza ndoa yake kwa sababu hana moyo tu wa shukrani. Huna tu moyo wa shukrani kwa huyu ambaye Mungu, huyu mwanamke amelipiwa mahari, amejengewa nyumba, na sio nyumba tu, anasema kuliko kukaa katika nyumba pana, maana yake ni nyumba kubwa. It's a very big house. Wanaishi katika jumba kubwa la kifahari, lakini tabia yake ni mgomvi. Kwa tafsiri nyingine tuweke hapo, hana moyo wa shukrani. Anasababisha mume wake aliyemtoa kwao akawaacha wengine wote, akamchagua yeye akae kwenye pembe ya dari. Kuna baraka zimekaa kwenye pembe ya dari kwa sababu hauna moyo wa shukrani. Kuna watu Mungu amewaficha kwenye pembe ya dari kwa sababu hauna moyo wa shukrani. Siku utakapoanza kujitambua na kuwa na moyo wa shukrani, Mungu atawatoa alipowaficha kwenye pembe ya dari, atawaleta kwenye maisha yako. Na hiyo biashara itaanza kwenda, na hiyo huduma itaanza kwenda, na hiyo kazi itaanza kwenda. Bwana asifiwe sana. Ni watu ambao Mungu amewaleta kwenye maisha yako wakujengee, eh? Wakujengee. Haya, tuongee ukweli. Mwanamke wa hivi anaweza akapata watoto ambaye mume wake anakaa kwenye pembe ya dari? Maana yake hamna maongezeko kwenye familia. Endelee sasa. Mwalimu Mwakasege anasema, mwalimu anasema kitu gani? Shukrani inahitaji nini? Shukrani, tuende kipengele cha pili. Shukrani inahitaji nini? Shukrani inahitaji nini? Jambo la kwanza, shukrani inahitaji uwe na moyo wa shukrani. Hivyo tu, shukrani inahitaji uwe na moyo wa shukrani. Kwa sababu shukrani sio ishu ya vitu, shukrani ni ishu ya moyo kwanza. Kuna mtu hata umtendee nini, yaani unakuta kwenye harusi yake wewe ndo ulishiriki, ukawa ndo best man, mahari ulimchangia, gari aliyotumia kwenye harusi ni la kwako. Huyo mtu mnaweza mkamaliza harusi akakwambia wewe unajiona wewe una kitu gani, wewe una kitu gani wewe. Wapo watu wa hivi, watu wa Mungu. Nikuulize swali, eh? Sauli alikuwa na haja gani ya kumtendea Daudi aliyekuwa anamtendea? Kama tu sio amekosa moyo wa shukrani. Daudi ambaye alikuwa anapiga kinanda, pepo zinamtoka Sauli. Maana yake lengo la Daudi ni zuri. Daudi ambaye alimsaidia kuua Goliati, ambaye alikuwa anasababisha jina la Bwana litukane, ambaye angesababisha mfalme na watu wake wote wao watumwa kwenye nchi ya Wafilisti. Daudi anakosa gani? Hebu tuongee watu wa Mungu, anakosa gani? Lakini kuna lijamaa lisilo na moyo wa shukrani, limekaa kwenye kiti hata utende nini. Na bahati mbaya watu wa namna hii kadri wanazidi kuwasaidia ni kama vile ndo unazidi kumchochea azidi kukuchukia. Kwa sababu itafika mahali ataanza kuona kama vile unataka kuchukua nafasi yake sasa. Unataka kuchukua nafasi yake. Unataka wewe ndio uonekane unamsaidia sana, wewe ndio uonekane ni Yehova wake. Bwana asifiwe. Kuna wengine mmekimbiza watu wa maana kwenye maisha kwa sababu ya kukosa shukrani. Huna shukrani. Wewe kila ukiongea huwezi kumaliza mazungumzo yako bila malalamiko. Kila ukiongea huwezi kumaliza mazungumzo yako bila kunung'unika. Bwana asifiwe. Sema ee Bwana Yesu, kuanzia leo nipe moyo wa shukrani katika jina la Yesu. Kwa sababu tena, ee Bwana Yesu, kuanzia leo nipe moyo wa shukrani katika jina la Yesu. Nataka nikuonyeshe Kutoka 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kutoka 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema, anasema hao watu wa Israeli walimaliza, ukirudi sura ya 15 utaona walimaliza kumsifu Bwana na wakatoka hapo baada ya kumsifu Bwana, Miriam naye akaongoza kundi wakamsifu Bwana. Sasa twende sura ya 16. Wakaendelea na safari sasa. Wametoka kumsifu Mungu, wametoka ibadani kama hivi. Wamefika, safari inaendelea, wakafika bara ya Sini. Twende mstari wa pili. Biblia inasema mstari wa pili tafadhali, mstari wa pili, mstari wa pili, mstari wa pili tafadhali.
Anasema mkutano mzima wa wana wa Israeli wametoka kusifu. Baada ya sifa wakaanza kumnungunikia Musa na Haruni huko barani. Manunguniko yameanza. Na yameanza kwa sababu gani? Mstari wa 3. Ni masuala ya chakula tu. Yaani kuna mtu kinachofanya baraka za Mungu zisiendelee kuja kwenye maisha yako ni manunguniko yako kwenye chakula. Moja ya kitu ambacho adui alitaka kukitumia kuharibu kanisa la Matendo ya Mitume ni manunguniko yaliyokuwa yanatoka kwa wanawake waliokuwa hawapatiwi chakula vizuri. Kwenye Matendo sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ikabidi mitume wakae wakasema sisi tutadumu kwenye jambo moja tu, kwenye kuomba na kulihudumia neno. Wakachagua watu ambao watakuwa wanalihudumia kanisa. Na walipofanya hivyo, mstari wa 7 inasema neno la Bwana likazidi kuenea na Mungu akazidi kuliongeza kanisa. Manunguniko tu hajakupa hela ya chakula yanafanya unapoteza mtu ambaye kwenye kesho yako unamhitaji. Manunguniko tu akuja kwenye birthday yako. Unajua kuna watu wana vitu vya ajabu sana. Haya mambo sio madogo, watu wa Mungu. Kuna mtu amegombana na wasaidizi wake wa hatima kwa sababu hawakumwandikia happy birthday to you. Kwa sababu alipopata msiba wa babu yake, tena babu upande sijui wa mjomba sijui ni wa upande wa nani, eti akuja. Kwa kweli Bwana akusaidie kama uko hapa. Anasema hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania. Manunguniko yameanza. Na muda wote manunguniko yanapoanza huwa matatizo yanaanza kutokea, milango ya matatizo na matatizo yote yanazidi kukua kwenye maisha yako. Manunguniko yakianza, unaanza kuona upungufu kwenye kila eneo la maisha yako. Hakuna maongezeko manunguniko yakiongezeka. Manunguniko yakiongezeka, kunatokea upungufu. Wakanungunika. Twende mstari wa pili. Mitume wakagundua hii ni mbinu ya shetani. Biblia inasema wale tenashara wakawaita juu ya jamii ya wanafunzi wa Israeli wakasema haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuwahudumia watu mezani. Maanake manunguniko ya watu walilenga Petro aje awahudumie. Nataka baba askofu kila kwenye tukio lako awepo. Yaani baba kila tukio lako awepo. Umepata mwaliko wako amekuja nyumbani kwako, baba askofu uko wapi? Njoo. Nina wako amekuja nyumbani kwangu. Haya mambo nayaongea kwa sababu nimetoka Moshi, nayaongea watu wa Moshi, sio hapa. Yaani mwingine anaweza kawa na kulaumu kwa mambo kama haya. Amejifungua, ni kweli kabisa siku hiyo ukuweza kwenda kumsalimia siku ile alipojifungua. Lakini yeye anabeba siku ile hakukuwepo na mtu yoyote. Alikuwepo babu yangu tu pale siku ile wakati najifungua. Nyie wengine wote sio watu. Haya, sisi sio watu, mtu wa Mungu. Sasa kama sisi sio watu tungewezaje kuja kwenye kama sisi sio watu tungewezaje kuja siku ulipojifungua? Twende mstari wa 3. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujaa Roho Mtakatifu na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Mitume alichokuwa anajaribu kusolve ni kusolve manunguniko yalikuwa yanatokea. Nataka uone waliposolve manunguniko, twende mstari wa 7. Mstari wa 7, waliposolve manunguniko, bila sema mstari wa 7, anasema neno la Mungu likafanyeje? Maana yake neno la Mungu lilikuwa halienei tena kwa sababu ya manunguniko. Na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Matokeo hayo yote yalikuwa yanazuiliwa na wanawake wachache kwenye kanisa wasio na moyo wa shukrani, wenye malalamiko. Kuna mtu akikukaribia akiona ni mtu wa kunungunika sana, kuanzia siku hiyo anavunja urafiki na wewe. Tena turudi kwenye ile Kutoka 16. Twende mstari wa 3. Wakaanza kunungunika jamaa, anasema wana wa Israeli wakamwambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri. Ni bora tungefia kule huko tukiwa tumeketi karibu na sufuria za nyama. Na miujiza yote Mungu aliyofanya, miujiza ile wanaishusha kwa kiwango cha kukaa karibu na sufuria ya nyama. Kweli kabisa Mungu ameua watu kwenye ile nchi kwa ajili yako utoke. Mungu amepasua bahari kwa ajili yako utoke. Mungu aliwahi kuleta nzige kwenye nchi wakawabuguzi watu kwa ajili yako utoke. Aliwahi kuwaletea wale watu giza ndani ya siku 3 kwa ajili yako utoke. Yale yote uyaone. Unataka Mungu arudie tukio, akurudishe kwanza, ukale kwanza nyama. Hao watu ukirudi nyuma ndo waliolia. Bila sema kwa sababu ya mateso waliokuwa wanayapata wakalia. Walivyolia Mungu akasema, akamwambia Musa, nimesikia kilio chao. Lakini sasa hivi wanamwambia Mungu, turudishe. Tumekumbuka kulikuwa kuna nyama.
Twende mstari wa 4, Mungu anawaletea mana. Mstari wa 5. Haya, ndipo Bwana akamwambia haya, mstari wa 5 atakuwa katika siku ya sita kwamba wataandaa, Mungu atawaletea haya, Mungu atawaletea nyama. Twende mstari wa 15 sasa. Mstari wa 15 Mungu anawaletea mana, wao wanakula ile mana. Wanaiona tu mana kwa siku ya kwanza, hawaipokei kwa shukurani. Mstari wa 15 haraka haraka. Anasema wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, wakaanza maneno ya chini chini. Sasa ndo nini hiki? Mchungaji ndo anafanya nini hivi sasa? Ndo nini hiki sasa? Mbona kama baba hapa hatumuelewi sasa? Ni nini hiki sasa? Maana hakujua ni kitu gani. Usipojua ni kitu gani, uliza, usinungunike. Unapitia jambo ambalo ni gumu kwako, usinungunike kwanza, uliza kwanza. Muulize Mungu, kwa nini napita hapa ninapopita? Mungu, kwa nini hiki kipindi akiondoka kwenye maisha yangu? Nimeomba, nimefunga, kwa nini sitoki hapa? Kwa nini ile level ya faida sijaihama tangu mwaka huu umeanza? Kwa nini sioni wateja kwenye hiki napitia? Usinungunike, uliza, na usiulize kwa namna ya kunungunika. Ikabidi Musa awaelezee, hiki ndio kile ambacho mmemuomba Bwana na Mungu amewaletea, amewapa ninyi mle. Mstari wa 35, jambo moja baya, ukiendeleza manunguniko unaendeleza kukaa kwenye utumwa. Mstari wa 35 Biblia inasemaje? Mstari wa 35 anasema wana wa Israeli walikaa huko jangwani, anasema nao walikuwa wakila ile mana muda wa miaka 40. Mungu alikuwa anaweza kubadilisha chakula, ila Mungu aliwaacha kwenye level hiyo hiyo kwa sababu wananungunika, hawashukuru. Wakakaa miaka 40, chakula ni hicho hicho, hakuna kubadilisha mlo. Kumbe ukitaka kutoka kwenye kula ugali mchicha kila siku, anza kushukuru. Mwambie Mungu nakushukuru kwa ajili ya chakula hiki. Unapokula usikile kwa manunguniko, kile kwa shukrani. Na itafika wakati ukiwa unaendelea kula, Mungu ataanza kukubadilishia. Kasamaki kataanza kutokea ndani ya katikati ya wiki, kanyama kataanza kutokea. Siku nyingine unachinja kakuku, upike hata kingine chochote, unakula kakuku kako pale na juisi yako pale. Sema amina sasa. Haya. Nasema shukrani inahitaji moyo wa shukrani. Ukienda sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wametoka kwenye malalamiko ya chakula, sasa hivi wanaenda kwenye malalamiko ya maji. Manunguniko ni kitu ambacho kitakufanya hata mambo madogo usiyatafutie namna ya kuyatatua, utafute namna ya kulalamika. Yaani manunguniko ni kwamba ukipitia mtu yote mwenye manunguniko akipitia changamoto yoyote, atatafuta sababu ya kukuonyesha kwa nini yuko pale alipo. Anasema mkutano wote wa Israeli wakafika katika haya palipokuwa hapana maji hata watu wanywe. Tena mstari unaofuata. Changamoto yao wao wanaitatuaje? Wakamfuata Musa. Mbona mnatujaribu? Musa akamwambia, mbona mnamjaribu Bwana? Kwa nini kuniteta? Kwa nini kunisema? Kwa nini mnaniongea chini chini kuhusu maji? Mimi ndo Mungu wenu. Mstari unaofuata. Sasa walipotoa malalamiko kwa Musa, Musa aliwaambia mimi sio Mungu wenu. Anasema wakawa na kiu huko nao wakamnungunikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua? Musa, wewe ni muuaji. Sikujua kumbe uko hivyo. Musa, unajikutaga wewe ni mtu wa Mungu, kumbe wewe ni muuaji Musa. Musa ndo hivi huko kabisa. Maji tu yanakuonyesha tayari umeshakufa na watoto wako. Mimi kwa kweli ningekuwa ni Musa, ndo naona Bwana hakunipa hiyo nafasi. Wengine ningekuwa natandika viboko kabisa. Unapiga hata unaua, unapiga kabisa unaua, kama alivyokuwa anaua wale wa Misri kule walikuwa wanapiga Waisraeli. Unapiga unaua kabisa. Miujiza yote hiyo, chakula umekula. Unakumbuka kweli kabisa maji yanakufanya uniite muuaji. Maji. Kuna mtu hapa ni maji kabisa anamfanya amuite mtu muuaji. Nataka kuniua. Shukrani inahitaji nini kwanza? Moyo wa shukrani. Maana yake hapo utaona kwa matendo yote ya Mungu aliyotenda, hao watu walikuwa na sababu za kushukuru, lakini walikuwa hawashukuru. Wanageuza mambo. Jambo la pili, shukrani inahitaji nini? Shukrani inahitaji ufahamu kwamba kile ulichonacho hakipo kwa kila mtu. Shukrani ni matokeo ya ufahamu. Lazima upate ufunuo ya kwamba ulichonacho sio kila mtu anacho. Uko hapa kweli unalia Mungu akupe mtoto kwenye ndoa, lakini kuna mtu hata hiyo ndoa hana, anamuomba Mungu ni mwaka wangapi apate ndoa hana. Uko hapa unanungunika kwa ajili ya afya. Kuna mtu afya hana, uzima hana, amekufa. Hakuna asiye na cha kushukuru. Unaweza kuwa hauna afya lakini hela unazo.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Unaweza kuwa huna afya lakini uzima unao, bado haujafa. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Ndio Biblia inasema katika kila jambo tufanyeje? Tumshukuru Bwana. Kwa nini tumshukuru Bwana? Kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kwenye kila jambo unalopitia, mapenzi ya Mungu sio manunguniko. Haijalishi hilo jambo ni baya kiasi gani, ni ovu kiasi gani, the will of God sio manunguniko. Mapenzi ya Mungu ni shukurani zilizo kwenye hilo jambo. Maana nyingine ni kwamba haijalishi ukubwa wa jambo litakalokupata, Mungu anaona kuna kitu kinaweza kuwa hata kama ni kimoja, hata kama ni kidogo, kikakupa sababu ya kushukuru. Kilichomtoa Ayubu kwenye maisha aliyokuwa nayo ni shukurani. Ayubu alikuwa alalamiki. Biblia inasema hata kumwazia Mungu kwa upumbavu. Upumbavu maana yake hata kunungunika. Ayubu alikuwa ni mtu ambaye anajipa matumaini, anamshukuru Mungu, anajua kabisa aliyenipa jana atanipa tena. Anasema kuna matumaini hata mtu ukikatwa. Yapo matumaini tena. Ni mtu wa shukurani huyu. Anaamini kwa harufu ya maji tu iliyomfanya mwanzo, ikija tena anainuka. Ni watu wa shukurani. Hebu sema, Bwana Yesu, nisaidie kuanzia leo nifahamu ya kwamba kila nilicho nacho, sema kuna kitu nilicho nacho ambacho wengine hawana. Akili ulizonazo kuna mtu hana. Fedha ulionayo wewe sasa hivi unamuomba, unanungunika kwa sababu hujapata milioni. Lakini unayo 300,000, unayo 200,000. Kuna mtu 1,000 ya kula tunavyoongea sasa hivi hapa. Unanungunika eti kwa sababu umekula ugali na dagaa wiki nzima. Kuna mtu huo ugali na dagaa na utafuta mahali. Hana. Ni mpaka utakapoona kitu cha kushukuru kwenye maisha yako ndio Mungu atakutoa kwenye hali ulionayo kwenda hali nyingine. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Hebu mshukuru Bwana Yesu kwa dakika moja. Mwambie tu Bwana Yesu asante. Asante kwa wema wako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa uwezo wako. Ninatambua kwamba Bwana, hatua nilionayo ni wewe umenipa. Mahali hapa nimefika kwa uwezo wako. Mahali hapa nimefika kwa nguvu zako. Bwana Yesu, ninakushukuru. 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 Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4. Anasema kwenye Mhubiri 9:4 ya kwamba bado lipo tumaini kwa aliyeambatana na wote walio hai. Maana yake as long as you are still alive na uko katika nchi ya walio hai. Napenda ile andiko nadhani kwenye Zaburi anasema na mimi nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Hii ni sauti au ni maombi au ni matarajio, ni mtu mwenye matarajio ya kwamba kuna kitu bado Mungu anaweza kafanya. Kuna wema bado naweza nikauona kwenye hili jambo. Anasema bado iko tumaini kwa mtu yule aliyeambatana na wote walio hai. Kwa sababu gani? Ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Na ukubwa wote wa simba na ukubwa wa sauti alionayo, Biblia inasema ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Maana nyingine ni kwamba katika udogo wako huo una kitu ambacho Mungu anaona ni afadhali wewe unacho. Kuna mtu hana. Kuna mtu amekuzidi umri hana hicho ulichonacho. Kuna mtu amekuzidi kwenye eneo la fedha na uchumi, lakini hana ulichonacho. Wewe unaweza kuwa una amani, kuna mtu ana hela hana amani. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Jambo lingine, shukrani inahitaji ufahamu ya kuwa ulivyo navyo sio matokeo ya uwezo wako, bali kuna nguvu na msaada kutoka nje ambao umekusaidia. Shukrani inahitaji ujue kwamba ulivyo navyo sio matokeo ya uwezo wako. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6. Mguse jirani yako mwambie soma hii, soma hii. Some. Zekaria 4:6. Anasemaje? Zekaria 4:6. 1, 2, 3. Anasema kwa Zekaria kwamba sio kwa uwezo. Anasema hili neno la Bwana kwenda kwake Zerubabeli na kusema si kwa uwezo, maana yake huo uwezo ni wa kwako, wala si kwa nguvu, hizo nguvu ni za kwako, bali ni kwa roho yangu asema Bwana. Imebidi Mungu aseme kwa sababu hutaki kusema. Wewe hutaki kusema ni roho ya Bwana amenifikisha hapa. Wewe hutaki kusema ni nguvu za Mungu zimenifikisha hapa. Wewe hutaki kusema ni neema ya Mungu imenifikisha hapa. Inabidi Mungu aseme mwenyewe. Na hapo ameweka ukali kabisa, ni Bwana wa majeshi. Ni mtu wa vita hapo. Ukitaka kusema tu ni uwezo wako na nguvu zako, Mungu anakuambia ni Bwana wa majeshi, kwa hiyo atakushusha mara moja. Sio kwa uwezo wako. Ifike mahali mtu wa Mungu uanze hata kuandika maombi yako ya shukrani yawe mengi kuliko maombi yako ya mahitaji.
Mambo ambayo utaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kumshukuru Mungu yawe mengi kuliko mambo unahitaji kutoka kwa Mungu. Umuonyeshe Mungu hivyo kwamba Mungu, kuna hili ulinitendea, kuna hili ulinifanyia, kuna hili. Hata kama utarudia shuhuda hizo hizo kila siku za mambo Mungu aliyokutendea, hiyo ni ishara ya kwamba unamwamini aliyefanya jana anaweza kufanya leo. Lakini utakuwa unamkumbusha Mungu kwamba wewe ulisema ni yule yule jana, leo na hata milele. Maana kama ulifanya jana, una uwezo wa kunifanyia leo, una uwezo wa kunifanyia kesho. Jambo lingine, shukrani inahitaji ufahamu wa kuona ulichonacho katika wingi wa usivyo navyo. Inahitaji ufahamu wa kuona ulichonacho. Maana yake macho au macho ya kuona ulichonacho. Shukrani inahitaji macho ya kuona ulichonacho. Sijasema ulivyo navyo, naweza visiwe vingi. Ulichonacho katika wingi wa usivyo navyo. Maana nyingine ni kwamba usielekeze macho yako katika vingi ambavyo hauna. Elekeza macho yako katika kile ulichonacho. Na Biblia inasema aliyenacho atafanyeje? Aliyenacho atafanyeje? Sema kwa sauti sasa, aliyenacho atafanyeje? Maana yake aliyenacho ni anayewekeza na kuelekeza macho yake kwenye kile alichonacho na kumwamini Mungu kwamba ana uwezo wa kufanya katika hiki nilichonacho. Mungu ana desturi moja. Mungu hafanyi kila kitu kwa wakati mmoja. Mungu ni Mungu, anaweza kila kitu, tunakubaliana? Mungu ni Mungu, kama ni swala la imani labda tuseme Mungu ana imani kuliko watu, tunakubaliana? Lakini hakuumba kila kitu ndani ya siku moja. Alianza siku ya kwanza akaleta nuru, na Biblia inasema akapumzika, akarudi kesho yake asubuhi. Wewe wakati mwingine usiangalie vingi ulivyo navyo, angalia tu hata ile nuru ya siku ya kwanza. Kilichomfanya Mungu ashukuru, Mungu kama angekuwa Mungu ni wa shukrani, basi kilichomfanya ashukuru siku ya kwanza ni baada ya kuona nuru aliyoiomba. Akuangalia ukiwa, akuangalia utupu, kwa sababu matatizo yalikuwa mengi kuliko ambacho ingemfanya Mungu apumzike kwenye hiyo siku. Lakini Mungu alielekeza macho yake kwenye nuru, akaangalia nuru tu, akasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni nini? Ni njema. Elekeza macho yako kwenye mema na mema yatakuja kwenye maisha yako. Unachokiangalia sana kinazidi kukua sana. Ukiangalia matatizo yako sana yanazidi kuwa makubwa sana. Unachokiangalia sana kama ni kibaya kitazidi kukuogopesha sana. Petro alipotoa macho yake kwa Yesu akaanza kuangalia mawimbi, kilichotokea ni nini? Alianza kuzama. Alianza kupanda au alianza kuzama? Maana yake ukielekeza macho yako kwenye matatizo unaanza kuzama. Kwa sababu lengo la kila tatizo na kila jaribu unalopitia ni kuzamisha. Lizamishe imani yako, uache kumwamini Mungu. Likufanye usione ambavyo Mungu amekupa, amekuzungushia kwenye maisha yako. Sema katika jina la Yesu, kuanzia sasa, ee Bwana Yesu, fungua macho yako niweze kuona vichache nilivyo navyo. Asubuhi nikawapa mfano wale watu asubuhi, nikawaambia kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 15, Biblia inasema Yesu aliwalisha wanaume 5,000 chakula. Na kwa tafsiri ya kawaida pale aliwalisha mkate na samaki, na hii ndio ilikuwa the best food in town. Ilikuwa ndio chakula cha wakati huo ambacho ni chakula bora cha wakati huo. Ukiongelea mkate na ni chakula ambacho pia ni portable. Ni kama unaagiza kuku yako pale KFC wanakuletea mpaka nyumbani. Sasa samaki na nini tena nimesema na mkate. Biblia inasema Yesu alipokuwa wakati anawaagiza wanafunzi wake, twende 6 mstari wa 4. Yohana 6 mstari wa 4. Yohana 6 mstari wa 4. Uone. Akauliza wanafunzi wake, sasa hapa muda umeshaenda na watu wamekuwa ni wengi hapa, tunafanyeje sasa wale? 6 mstari wa 4, 6 mstari wa 4 kwanza. 6 mstari wa 4 kwanza. 6 mstari wa 4. Somea kwenye Biblia yako, ulikuwa unawahi. Tushindane na huyu mtu wa kwenye television. Anasema na Pasaka siku kuu ya Wayahudi ilikuwa karibu. Rudi mstari wa 3. Mstari wa 3 anasema naye Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na ilikuwa ni karibu na sikukuu ya Pasaka. Maana yake vitu mjini pia vimepanda bei. So unajua wakati wa sikukuu vitu mjini vinapanda bei. Wali samaki uliokuwa unampata kwa 10,000 anaenda hata 12,000, 13,000. Maana yake hata chakula kwa wakati huo kukipata mjini ni ghali. Wakati wa kuelekea sikukuu chakula hakipandi sana wakati wa sikukuu, ila wakati wa kuelekea sikukuu au kwenye hayo maandalizi hayo yote mpaka sikukuu inafika chakula ni ghali. So mstari wa 4 sasa, wa 5. Yesu akasema, Biblia inasema basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu anakuja kwake, akamwambia Filipo, tununue wapi mikate ili watu wapate kula? Na mikate wakati huo ni bei imepanda kwa sababu ya sikukuu. Mstari wa 6.
Anasema na hilo alilinena, nachokipenda niki, alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Watu wa shukurani, watu wanaojua cha kufanya wakati wote. Linapotokea jambo baya, linapotokea upungufu, ni watu wanaojua cha kufanya siku zote. Ukiwa mtu wa shukurani, Mungu atafungua macho yako, utaanza kuona cha kufanya ili utoke kwenye hiyo hali ulionayo. Watu wa shukurani hawaibikaji wanapopitia vipindi vigumu. Na atakalo litenda ni lipi? Ndio ule mstari wa 11 sasa. Filipo akamjibu, hapa tuna dinari 200. Sasa twende mstari wa 11. Anasema basi Yesu akaitoa ile mikate, ni mikate mitano tu na samaki wawili. Akafanyeje kwanza? Akafanyeje? Akasema haitoshi watu. Akasema haitoshi watu. Akasema haitoshi watu. Akasema ni michache. Ya wachache wewe. Akasema hii fanyeni utaratibu wale watoto tu. Akashukuru. Alishukuru kutokea wapi? Kwenye ile mikate michache aliyoiona. Aliamini Mungu ni Mungu ambaye ameahidi kwenye mwanzo mdogo ana uwezo wa kuuongeza sana. Ayubu 8:7 anasema ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo lakini mwisho wako ungeongezeka. Alikuwa anajua Mungu ni Mungu wa maongezeko. Alimuumba Adamu mmoja na Hawa mmoja, wawili tu waijaze dunia. Ana uwezo wa kuongeza kwa njia zake zote alizonazo. Ana uwezo wa kuzidisha. Yesu aliposhukuru, watu walikula, mtu wa Mungu. Bila sema wanaume waliokula walikuwa wangapi? 5,000. Twende kwa hali ya kawaida sasa. Hii mkate na samaki tuseme leo kwa leo sasa, kwa sababu wakati wa sikukuu ule, tuseme mkate na samaki bei ilipanda ikawa labda ni 10,000. Si wakati wa sikukuu? Si tunakubaliana watu wa Mungu? Na pale waliotaja wengi waliokuwepo waliotajwa ni wanaume 5,000. Si mnajua ratio ya wanaume kwenye kula? Wale wagawaji wa retreat, si mnaelewa hichi ninachokisema? Mnajua ratio ya wanaume kwenye kula? Maana yake wanaume tumejaliwa hiyo karama. Ni karama kabisa, Mungu amesema ni karama ya Mungu mtu apate kula na kunywa. Hiyo karama tunamshukuru Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya hiyo karama. Maana kuna watu wanataka kula hawawezi. Kuna watu chakula kipo hawezi kula. Yaani huyo mtu ni tofauti na wewe ambaye una hamu ya kula na chakula hakipo. Wewe mshukuru Mungu kwamba una hamu ya kula kwanza, kwa sababu hicho ndio kikubwa kuliko chakula kiwepo alafu huwezi kula. Wanaume tuseme, Bwana Yesu tunakushukuru kwa karama ya kula. Biblia inasema akawapa wanaume 5,000. Maana yake tupige mahesabu sasa. Tuchukue 10,000 tuzidishe mara wanaume 5,000 waliokula ile siku. Na wamekula kutoka kwenye shukurani. 10,000 mara 5,000 kwa haraka haraka ni milioni 250. Maana yake wanaume tu waliokula siku ile na walikula na chakula kikabaki, walitumia milioni 250. Milioni 250 imezaliwa kutoka kwenye nini? Shukurani ya mikate mitano na samaki wawili. Unachokihitaji sio mtu mwingine akupe hela, unahitaji shukurani kuanzia kwenye hicho kidogo ulicho nacho. Hata ukiweka 5,000 kwamba kila mwanaume alikula 5,000 5,000 tu, hawakuzidisha hapo. Ukizidisha 5,000 mara wanaume 5,000, achana na wanawake. Hapo hatujaweka wanawake na wamama wengine naamini alikuwa anajua tukirudi nyumbani jioni mume wangu anataka nipike, kwa hiyo nitakufanya hapa nabeba. Kwenye pochi yake kule ametia amo samaki watatu na mikate yake minne na ya mtoto wake ya chai ya asubuhi. Wewe unawajua wamama wewe. Na ndio anaelekea sikukuu. Ameshatia samaki wake wa sikukuu mle kwenye begi. Lakini yote haya yanatokea. Kwa tafsiri nyingine unaweza kugundua hii sherehe ilitumia hata karibu bilioni moja, karibu bilioni moja au karibu hata milioni 500. Watu walikula ndani ya siku moja. Lakini zimetoka kwenye nini? Shukrani. Tukianza kumshukuru Mungu na kuwa na maisha ya shukrani, Mungu ataliongeza ile kanisa katika jina la Yesu. Mungu atakuongeza kiuchumi katika jina la Yesu. Hapo nimekaa sana eh? Haya, jambo lingine la mwisho hapo kwenye ni nini kitakusaidia uweze kuwa mtu wa shukrani ni kuwa mtu wa imani. Mtu yoyote, no, shukrani inahitaji nini? Inahitaji tu uwe mtu wa imani. Watu wote wa imani ni watu wa shukrani. Niliposoma maombi mengi ya Yesu aliyokuwa anaomba akiwa hadharani, maombi ya shukrani. Baba, ninakushukuru kwa ajili, anachukua mikate mitano anainua juu. Baba, ninakushukuru. Anaenda kwenye kaburi la Lazaro, mtu amekufa. Anafika pale, aanze maombi yako kama wewe ambavyo unajua ungeanza haya. Unajua kwenye masuala ya kukemea nguvu za giza hata kanisani tukifika kwenye hicho kipengele, hata aliyekuwa amesinzia anaamka. Utasikia kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Hata Yesu hahitaji vizuri. Kwa Yesu, kwa Yesu, cha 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 cha.
Tukianza maombi ya shukrani hapa ndani, mimi nakwambia ukweli, tukisema tuna masaa mawili ya kumshukuru Mungu, kuna watu dakika 20 za kwanza tumewaacha. Wao ni wale wa mbio za mita 100. Ila tukisema tuanze nguvu za kifamilia, aya, mtamuokota kule nyuma, maana ataenda kinyume nyume hivi, ataenda tena kimbelembele hivi, kiupande upande hivi, zote hizo ni vita. Ila kwenye shukurani tumemwacha, tumempoteza. Maombi ya watu wenye imani ni maombi ya shukurani sana. Mtafute mtu yote mkubwa wa imani. Nilikuwa namsikia mtu mmoja anasema Bishop Oyedepo alitembea na Bishop Oyedepo kama kwa dakika nadhani kama 15. Kwenye zile dakika 15 amesema asante Yesu zaidi ya 20. Thank you Jesus. Akitembea kidogo akumbuka kitu, asante Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Biblia inasema kwao itasikiwa sauti ya shukrani. Yeremia 30 mstari wa 19. Mungu anachotaka kusikia kwako ni sauti ya shukrani. Sauti ya shukrani. Thank you Jesus. Jifunze, jilazimishe. Jifunze hata kusema Yesu basi, asante Yesu basi. Hivyo tu, hata kama haina mambo mengi, asante Yesu. Asante Yesu. Bwana Yesu nakushukuru. Umemaliza, unaendelea na kazi yako, na tena muda fulani unakumbuka tena baada ya dakika ngapi tena, Bwana Yesu nakushukuru. Asante Yesu. Asante Yesu. That is the way to change your atmosphere. Hiyo ndio namna ambayo inaweza kubadilisha mazingira yako na kuruhusu mkono wa Mungu na utenda miujiza uje kwenye hiyo biashara. Unapomshukuru Mungu sana, unamlazimisha Mungu afanye sana, kwa sababu Mungu anapenda shukrani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nimekwambia unahitaji tu kuwa mtu mwenye imani, na watu wenye imani ni watu ambao sio lazima vitu vitokee ndio waamini. Ni watu ambao wanaamini kabla vitu havijatokea. Biblia inasema anasema mwenye haki ataishi kwa nini? Mwenye haki ataishi kwa nini? Mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa sababu kuna watu hapa anakuambia, sio kila jambo linahitaji imani bwana. Haya mambo mengine yanahitaji akili. Hongera. Hongera wewe una Biblia yako. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Maana yake eneo ambalo hauna imani hauna maisha kwenye hilo eneo. You cannot survive kwenye eneo ambalo hauna imani. Una imani kwenye eneo la afya ya kiungu, huwezi ukawa na afya ya kiungu. Una imani kwenye eneo la ugavi wa kiungu, huwezi ukawa na ugavi wa kiungu. Una imani kwenye eneo la ulinzi wa kiungu, Mungu hatakulinda. Kwa sababu Mungu halindi, hafanyi kile ambacho hujui, anafanya kile ambacho unajua. Mwana mrisi anasema mrisi siku zote hapo mtoto ana tofauti na nani? Na mtumwa, japo ni bwana wa yote. Mungu afanye ambacho hujui, na kwa sababu hujui utaanza kutembea gizani. Moja ya kitu la kuombea kuanzia leo, uwe mtu wa shukurani katika jina la Yesu. Kinywa chako hakitatoa malalamiko, kitatoa shukurani tu katika jina la Yesu. Watu wenye imani pia ni watu ambao hata wakimaliza maombi yao, maombi ya mtu mwenye imani yanaanza hivi: Baba, ninakushukuru kwa ajili ya afya, ninakushukuru kwa ajili ya ulinzi, ninakushukuru kwa ajili ya familia nzuri ulionipa, ninakushukuru kwa ajili ya kazi nzuri ulionipa, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Hii ni siku ambayo umeifanya kwa ajili yangu ili mimi nifurahi na kushangilia ndani yake. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya jana, watu ambao umenikutanisha nao, nakushukuru. Alafu akiwa anamaliza maombi yake anayamaliza hivi: Baba, ninakushukuru kwa kuwa yote niliyoyaomba umenipa. Nakushukuru kwa gari zuri ambalo umenipa, nakushukuru kwa amani ambayo umenipa. Anaanza maombi yake kwa shukurani na anamaliza maombi yake kwa shukurani. Mtu mwenye imani anaanza maombi yake, anaanza siku yake pia kwa shukurani na anamaliza siku yake kwa shukurani. Jambo lingine haraka haraka, twende sasa. Nani anapaswa kushukuru? Holy Spirit. Elekeza kipengele kimoja. Nani anapaswa kushukuru? Hapa naomba uandike haraka haraka kwa jina la Yesu. Nani anapaswa kushukuru? Jambo la kwanza, kila mwenye uhai au kila mwenye pumzi. Ukigundua tu wewe uko hai au wewe ni kiumbe cha Mungu, yaani ukagundua kwamba uliumbwa, ukigundua tu uliumbwa na Mungu. Nimeweka hiyo kila mwenye pumzi ya Mungu ili kusaidie. Wapagani wana pumzi ya Mungu, wanatakiwa kumshukuru Mungu. Mathayo 5:45, Mungu anaonyesha mvua yake wema na wabaya, anaangazia jua lake wenye haki na waovu. Maana yake hata hao wanapaswa kumshukuru Mungu kwa ajili ya nishati ya jua, kwa ajili ya mvua zinazotokea kwenye misimu ya kilimo na nini. Kila mtu mwenye pumzi ana jambo la kumshukuru Mungu. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 9 anasema, ndipo nikaona wale wenye uhai wanne. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 9. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 9. Saa yangu pale hamjaiwasha. Ufunuo anasema, na hao wenye uhai wanne wanapompa yeye aketie juu ya kiti chake cha enzi, wanampa nini kwanza?
Utukufu na nini? Na heshima na nini? Eti hadi wazee kule mbinguni wenye uhai wale na malaika na watu wengine wanamshukuru Mungu. Maombi ambayo yataendelea tukimaliza kila kitu hapa duniani ni maombi ya shukrani. Unamshukuru Mungu. Tukiwa kule mbinguni tutakuwa tunasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mtakatifu, kwa maana utakatifu wake ni wa milele. Ni shukurani tu inaendelea. Wazee wenye uhai wanne hawahitaji magari hawa, hawajapewa nyumba, hawajapewa labda nini, lakini katika hali walionayo wanashukuru. Maana yake kila mwenye uhai, kama hao wenye uhai wanne wanashukuru kule mbinguni, hata wewe uliye hapo unatakiwa kuwa mtu wa shukurani. Shukurani ni jambo la kila mwenye pumzi. Zaburi 150 mstari wa 6 anasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Maana kama kila mwenye pumzi anaweza kumsifu Bwana, basi kila mwenye pumzi anaweza kumshukuru Bwana. Zaburi sura ya 9 mstari wa kwanza. Sura ya 9 mstari wa kwanza Zaburi anasema shukrani inatoka kwenye anasema niweke 145 mstari wa 10, sorry. Zaburi 145 mstari wa 10. Anasema nitamshukuru Bwana. Anasema ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Wewe ni kazi ya Mungu. Wa Efeso sura ya 2 mstari wa 10 anasema sisi tu kazi yake, tuliumbwa katika Kristo ili tupate kutenda matendo mema ambayo Mungu alituumbia hayo kwanza, tupate kuenenda nayo. Wewe ni kazi ya Mungu. Kila kazi ya Mungu inapaswa kumshukuru Mungu. Jambo lingine, nani mwingine anapaswa kumshukuru Mungu? No. Nani anapaswa kumshukuru Mungu? Kila aliyekamilisha jambo fulani kwenye maisha yake. Kila aliyekamilisha jambo fulani. Kuna jambo ulikuwa umeplan kulifanya na umelikamilisha, unapaswa kumshukuru Mungu. Kila uliyekamilisha jambo fulani. Kitabu cha Nehemia sura ya 12 mstari wa 27. Nehemia sura ile ya 12 mstari wa 27. Biblia inasema walipokwisha kukamilisha ule ukuta, walipokwisha kujenga ule ukuta, akina Nehemia na wenzake, Biblia inasema akawaita Walawi, akawaambia Walawi wakusanyike. Nehemia 12:27. Anasema wakatafuta Walawi katika maeneo pao pote ili kuwaleta Yerusalemu wapate kufanya wakfu, maana waifanye ile nyumba wakfu kwa furaha na kwa nini? Na kwa shukrani. Maana yake ukikamilisha jambo lolote, kinachotakiwa kuanza kutokea hapo ni shukrani. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema walipomaliza kulijenga, twende mstari. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza. Anasema hivyo ikaisha kazi yote ya Sulemani aliyoifanya, anasema aliyoifanyia nyumba ya nani? Ya Bwana. Sulemani akaviingiza vitu, anasema alivyomtakasa baba yake Daudi, fedha na dhahabu na vitu vingine akaviingiza katika nyumba ya Mungu. Twende mstari wa 12 sasa. Mstari wa 12, walipomaliza kujenga nyumba, mstari wa 12. Walipomaliza kufanya vitu vyote hivyo, Biblia inasema tena Walawi na waimbaji na wote pia, yani Asaf na Heman na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, ali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda, kama ambavyo Bwana atatupa vinanda kwa hili kanisa, na vinubi, wasimame upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Twende mstari wa 13 uone kazi ya watu walikuwa wanafanya nini. Anasema hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu Mungu na kufanyeje? Na kumshukuru Bwana. Anasema nao wakapaza sauti zao na nini na nini na nini. Ukiendelea pale kipengele cha mwisho anasema ndipo nyumba ya Bwana ikajawa na wingu. Utaanza kutembea kwenye uwepo wa Mungu sio kwa kawaida kama ni mtu wa kushukuru sana. Ukiwa mtu wa kushukuru sana, mahali ambapo ulikuwa uombe sana, hautaomba sana. Mungu atafanya sana. Jambo lingine, nani anapaswa kushukuru? Kila aliye na ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu anapaswa kushukuru. Yoyote ambaye una ushuhuda, kuna kitu Mungu alikutendea, kuna kitu Mungu alikufanyia, kuna mahali umevuka, kuna jambo ulikuwa nalo unalo, wewe unapaswa kuwa na shukurani ya mwendelezo. Luka ile sura ya 17 mstari wa 11 mpaka 19 na Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Niwekee hiyo Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Bwana Yesu.
Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema naye aliposhuka mlimani, makutano wengi walimfuata. Mstari wa pili anasema natazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Mstari wa 3, Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Mstari wa 4, Yesu akamwambia, angalia usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Maana yake kwa sababu jamaa alikuwa na ushuhuda amepona. Biblia inasema Yesu alimwambia anataka atakasika, akatakasika. Baada ya pale alikuwa na ushuhuda. Na huo ushuhuda alimwambia Yesu, usiende nyumbani, usiende kwa ndugu zako kuonyesha kwanza umepona. Nenda kwanza hekaluni ukatoe na sadaka yako kama alivyoamuru Musa. Musa ilikuwa ni amri, mtu yote akitakasika, makuhani ndio alikuwa anahakikisha kwamba mtu sasa ametakasika, ametoka kwenye ukoma. Lakini jambo la pili nataka ulione hapo ni kwamba urudi kwa kuhani, urudi kanisani, urudi kwenye madhabahu, useme Bwana, kama sio iliyokuwa upande wangu nisingefika hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unachoka? Unachoka? Haya. Ukisoma ile Luka 17 mstari wa 11 na kuendelea, mstari wa 15 na 16 pale anasema ndugu mmoja waliponya watu 10 wenye ukoma. Mmoja akarudi akamshukuru Yesu. Maana yake alipogundua kwamba ameponywa akamshukuru Yesu. Kuna mtu mwingine huko hapa, Mungu anaweza asikutoe jumla kwenye changamoto unayopitia kwa sababu alikutoa mara ya kwanza na ukuwa na moyo wa shukrani. Niwekee ile andiko mtumishi wa Mungu. Ufunuo 12 mstari wa 11. Andika ile andiko kabisa na ulizungushie. Kama Biblia ni ya kwako, nipigie mstari pale. Kama Biblia ni ya kwako, pigia mstari pale. Ufunuo 12:11. Kuna mtu hapa matatizo yako yamekuwa ya kujirudia rudia kwa sababu hauna shukrani. Anasema hivi, nao wakamshinda. Wakamshinda kwanza kwa damu ya nani? Maana yake kwanza siku unaenda kuomba ili Mungu akuvushe hapo. Uliomba kwa damu ya Yesu na damu ya Yesu ikakusaidia ukafanyeje? Ukavuka, si ndio? Ukashinda. Baada ya kushinda, ushindi wako hauwi jumla kama hautamalizia na kwa neno la ushuhuda. Ukimalizia kwa neno la ushuhuda, wewe umeshinda jumla. Ila ukiomba tu na ukaanza kwa maombi na nini, Mungu akakutendea kwa damu ya mwana-kondoo, sasa umeshinda. Huo ni ushindi wa awamu ya kwanza. Ndio maana ukiangalia watu ambao Yesu alikuwa anaponya, yule mwanamke aliyekuwa anatoka na damu kwa miaka 12, Yesu alimponya. Baada ya kumponya, alipogusa akapona, hakutaka kutoa ushuhuda wake. Na msiba wake ulikuwa uko pale pale. Ni damu tu ilikuwa imekauka, lakini tuna uhakika. Yesu baadaye anamwambia usiwe na msiba wako tena. Maana yake ni uhakika kwamba baadaye damu ingeweza ikaanza kutoka tena. Ni mpaka Yesu aliposema usiwe na msiba wako tena, alafu akamwambia uwe mzima. Tafsiri ya kuwa mzima ni kwamba ugonjwa kama usije ukarudi tena kwenye mwili wako, changamoto kama hii isije ikatokea tena kwenye maisha yako. Be made whole, maana yake uwe mzima. Kwa tafsiri Kiswahili sijui niiekeje. Ni mpaka umetoa neno la ushuhuda ndio umeshinda jumla. Na ndio maana una mashaka sana. Kila ukisikia muda wa ushuhuda, watu wa ushuhuda wanaitwa, usipotoa ushuhuda unakuwa na mashaka sana. Kwa nini? Kwa sababu haujashinda jumla. Hutaki kumalizia hatua ya mwisho ya ushindi iliyobakia. Na neno lako la ushuhuda ni unabii kwa mtu mwingine. Niliwaambia asubuhi kwamba kuna watu ambao leo anatumia story ya mwanamke aliyetembea kutoka damu miaka 12 aliyepona, anatumia ushuhuda huyo mwanamke kumwamini Mungu kwa ajili ya jambo fulani. Kuna mtu leo anatumia habari ya Hana, anatumia habari ya Sara aliyechelewa kuzaa, anaitumia hiyo habari kama njia yake ya kumwamini Mungu ya kwamba Mungu anaweza kumsaidia na yeye akapata mtoto. Najaribu kusema nini? Ushuhuda unaoficha ni sawa na mtu ambaye ameingia kwenye chumba, umeingia alafu ukafunga mlango kwa ndani, yeyote asiingie. Maana unataka kuingia wewe peke yako. Usipotoa ushuhuda, kuna watu unawablock wasisaidiwe na Mungu. Inawezekana ushuhuda wako hapa, kuna mtu mwingine anapitia changamoto kama hiyo hiyo hapa hapa na hajasema. Au kama sio hapa, inawezekana miaka mitatu minne ijayo tukatumia ushuhuda wako kwa ajili ya kumsaidia mtu. Mungu akutendea jambo lolote usifiche. Halo? Usifiche, narudia tena, usifiche. Njoo shukuru. Njoo useme asante. Jambo lingine, ni nani anapaswa kushukuru? Kila mtu mwenye moyo mnyoofu anapaswa kushukuru. Alafu jambo la tano, nani anapaswa kushukuru? Hiyo mwenye moyo mnyoofu, utaweka ile Zaburi 147. 147. No, Zaburi 119 mstari wa 7, samahani. Zaburi 119 mstari wa 7. Zaburi 119 mstari wa 7. Haya. Jambo lingine nani mwingine anapaswa kushukuru? Ni kila muombaji na mtu mwenye imani. Wewe unajijua ni muombaji na unataka kuwa muombaji mwenye matokeo, amua kuwa mtu anayeshukuru. Kuwa mtu wa shukrani. Kila muombaji mwenye matokeo ni mtu wa shukrani sana. Wafilipi 4:6 anasema katika kila jambo tukisali na kuomba, alafu akasemaje? Pamoja na. Ameweka hiyo pamoja na, kwa sababu kuna watu mnamaliza maombi unasali na kuomba, ukimaliza umeondoka. Ni kama ndege sasi lake limetingishwa, umekimbia. Kusali pamoja na kushukuru, hapo ndio haja zenu zinajulikana pamoja na nani? Na Mungu. Na ukifanya shukrani, moja ya kitu inafanya, twende mstari wa 7 utaona. Shukrani moja ya kitu inafanya baada ya kuomba, shukrani itakupa amani ndani ya moyo wako. Unajua kuna mtu anaomba lakini anaondoka hapo bado hana amani. Mungu amenisikia, hajanisikia, amejibu, hajajibu. Hivi kweli hiki kitu nitakipata kweli? Dawa ya kukomesha hayo mashaka na wasiwasi, malizia maombi yako na shukrani. Ulikuwa unamwamini Mungu kwa jambo fulani, umefunga siku zako tatu, ukimaliza tafuta na sadaka yako ya shukrani, tia, lete kanisani. Haya. Nani pia mwingine ambaye ana no. Twende jambo lingine la mwisho, nizisome hizi point haraka haraka. Shukrani inafanyika kwa njia gani? Shukrani inafanyika kwa njia gani? Hapa ndo nimeishia asubuhi, nataka tuishie hapa hapa pia sisi wa mchana. Shukrani inafanyika kwa njia gani? Shukrani inafanyika kwa njia gani? Jambo la kwanza, kwa kurudi na kutoa ushuhuda wa ulichotendewa. Hapo nimeshaongea sana. Kwa kurudi na kutoa ushuhuda wa ulichotendewa. Lazima urudi. Yesu anaangalia kwenye kila muujiza ambao Mungu anatenda, huwa anahesabu. Mungu anahesabu waliotendewa na anahesabu waliorudi kushukuru. Kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 15 na 16. Mungu anahesabu kila muujiza anaotenda, anadai. Kwa tafsiri nyingine kwamba anadai shukrani. Kwa hiyo unaweza ukaja ukamshukuru Mungu kwa kushuhudia, kusema mbele za watu kile ambacho Mungu na kushuhudia mbele za watu sio kujivuna. Ni kuwaambia tu watu ya kwamba hujafika hapo kwa nguvu zako. Ni kuwaambia watu ya kwamba kuna nguvu ya Mungu imekusaidia. Ndio maana ya kushuhudia. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kusema huyu mama naye kwa kushuhudia amezidi. Kila kitu anashuhudia, kila kitu anashuhudia. Endelea kushuhudia mtu wa Mungu, na ataendelea kukusikiliza na ataendelea kukuona ukiwa unashuhudia, na utashuhudia mambo makubwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Shetani akereke kwa shuhuda zangu. Na wewe pia tunasali kanisa moja, ukereke kwa shuhuda zangu. Au wewe sasa ndo mchawi wangu. Eh? Kila Jumapili Mungu amekutendea jambo. Ukipata nafasi ya kushuhudia, shuhudia mtu wa Mungu. Usiache. Kama kuna watu wanaumia, acha waumie. Acha waumie. Na hao ndio watakuwa wa kwanza kunungunika, alafu Mungu ataendelea kukubariki ili wazidi kunungunika. Sasa usifanye hivi alafu useme mchungaji aliniambia nifanye hivi. Haya. Luka 16 asema akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Msamaria kwa tafsiri nyingine kwamba tunategemea wale Wayahudi 9 waliokuwa wameponywa walikuwa na ufahamu kuhusu shukrani. Ni watu wa Mungu kabisa. Lakini wao ndio walikosa shukrani. Mara nyingi watu wengi ambao wameshamzoea Mungu ni watu ambao hata akitendewa jambo analichukulia kawaida, easy. Easy. Ah, hili lilikuwa linawezekana tu. Hili lingefanyika tu. Ndo wale wenye ukoma 9 walikuwa ni Wayahudi, watu wa Mungu kabisa. Wakasema Mungu tunamjua, maajabu yake tumeshayaona kwenye Kutoka, tumeshayaona wakati anapasua bahari, hata hili alikuwa anaweza tu, hamna haja ya kurudi kanisani kushuhudia. Sasa nikashuhudia ukoma na kati kuna mwingine anaweza kuwa uko hapa hautaki kushuhudia kwa sababu unaona kuna wengine wana shuhuda kubwa zinazokuzidi wewe. Yaani wewe ni ulipona kichwa tu. Unaogopa kuleta huo ushuhuda wako. Eti pale kwenye ile kanisa watu wana shuhuda za kununua magari, watu wana shuhuda za kujenga nyumba. Mimi nikatoa kwa ushuhuda kangu ka kwamba nimepata kazi. Si nitaonekana natania. Endelea. Unapoacha ndio unaonekana unatania. Jambo lingine, Kwa kuomba na kusifu. Tunamshukuru Mungu kwa kusifu na kuomba, au kwa kuomba na kusifu. Maana njia nyingine ya kumshukuru Mungu ni kupitia maombi. Unaweza ukaomba maombi ambayo ni ya shukurani. Luka 10 mstari wa 21. Luka 10 mstari wa 21. Luka 10 mstari wa 21. Luka sura ya 10 mstari wa 21. Anasemaje kwenye Luka 10:21? Anasema saa ile ile Yesu alishangilia kwa RohoMtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi. Yesu saa ile ile alishangilia akamshukuru Bwana. Amesema wiki ile ile, amesema mwezi ule ule, mwaka ule ule. Kwa sababu kuna mtu unapewa chakula Januari, unakuja kushukuru Disemba. Kwenye maombi ya shukrani ya Disemba ya kumaliza mwaka, shukrani ya hivi haina nguvu tena. Saa ile ile Mungu anapokutendea, usilazie ushuhuda. Saa hiyo hiyo utoe kama unaweza. Na hata kama huna watu wa kuelezea, chukua simu yako ina WhatsApp, record voice note, nitumie huo ushuhuda. Pastor, ninamshukuru Mungu leo asubuhi nimeuona uwezo wa Bwana. Nimeamka asubuhi baada ya maombi ya asubuhi, na hiyo baada ya maombi ya asubuhi iwepo kama siku ni asubuhi. Usinitumie ushuhuda ambao hauombi asubuhi, haufanyi chochote. Huo ushuhuda nitakuwa na mashaka nao. Baada ya maombi ya asubuhi kuna mtu amenipigia simu, nilikuwa namdai, amenitumia hela yangu. Tuma ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Saa ile ile Yesu alikuwa alazii ushuhuda damu. Saa hiyo hiyo alikuwa anamshukuru Mungu. Haya. Na alimshukuru Mungu kwa RohoMtakatifu, maana yake kwa kuomba. Alimshangilia Mungu katika RohoMtakatifu kwa kuomba. Lakini jambo lingine nataka ulione hapo, nimekwambia shukrani tunaifanya pia kwa kusifu. Kwa kusifu. Kitabu kile cha Zaburi 107 mstari wa 22. Zaburi 107 mstari wa 22. Zaburi 107 mstari wa 22. Zaburi 107 mstari wa 22 anasemaje? Na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa njia gani? Kwa tafsiri nyingine kwamba kuyasimulia matendo zile shuhuda Mungu alizokutendea kwa kuimba. Unakuta watu wengine wametunga na wimbo, ni wimbo wake wa kumshukuru, ni maneno yake ya kumshukuru Mungu ameyageuza kuwa wimbo. Shukrani, shukrani na shukuru kwa yote uliyoyatenda, nimebarikiwa, nipo salama, Yesu nashukuru. Shukrani, shukrani nashukuru kwa yote uliyoyatenda, nimebarikiwa, nipo salama, Yesu nashukuru.
Mara ya mwisho, shukrani, shukrani, shukrani nashukuru kwa yote uliyoyatenda, nimebarikiwa, nipo salama, Yesu nashukuru.
Yona sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Bwana ameniambia niweke ile andiko kabla sijamalizia kipengele cha mwisho. Na kipengele cha mwisho andika kupitia utoaji wa dhabihu na sadaka. Tunaweza kumshukuru Mungu kupitia kutoa, utoaji wa dhabihu na sadaka. Na hiyo andiko la Yona liweke tu hapo hapo, nitaliunganisha na hizo pointi mbili za juu ya maombi na sifa, lakini pia hiyo ya utoaji wa dhabihu. Yona sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema Yona akiwa katika lile tumbo la samaki, akiwa katika lile tumbo la samaki amekaa kwa siku tatu, anaona kama yuko kuzimu. Moja ya kitu Yona alikifanya, Biblia inasema Yona akamwambia Mungu, lakini mimi nitakutolea sadaka.
Kwa sauti ya nini? Kwa sauti ya nini? Lakini jambo la pili akamwambia Mungu, nitaziondoa nadhiri zangu. Alikuwa amemwekea Mungu nadhiri. Kuna mtu huko hapo amemwekea Mungu nadhiri kabisa. Mungu ulimwambia Mungu ukinifanikisha kwenye jambo fulani. Alafu unajua watu wengine mnachezaga na Mungu mpaka mambo madogo unamwekea Mungu nadhiri alafu hautoi. Mungu ukinisaidia huyu mtu akaongea na mimi vizuri, nitakutolea sadaka Jumapili. Angalia jinsi unamuhusisha Mungu kwenye mambo madogo alafu haui mwaminifu. Usipokuwa mwaminifu kwenye nadhiri, Mungu anasema wewe ni mpumbavu. Na yeye anasema hawi radhi na wapumbavu, maana yake hana mchezo na wapumbavu. Moja ya kitu kilimfanya huyu Yona akaingizwa kwenye tumbo la samaki, alikuwa amemwekea Mungu nadhiri. Alikuwa na nadhiri nyingi, anasema nitaziondoa, ziko nyingi, nitaziondoa nadhiri zangu. Moja wapo ya nadhiri alimwahidi Mungu atamtumikia na ataenda kila mahali ambapo Mungu atampeleka na atafanya kile ambacho Mungu amemwambia afanye. Alimwekea Mungu hiyo kama nadhiri. Hatujui alikutana na jambo gani mpaka likamfanya akaweka nadhiri. Na hilo jambo sio tu kwamba aliliwekea nadhiri, Mungu alimtendea pia, lakini hakutoa sadaka ya shukrani. Mwisho wake akajikuta yuko kwenye tumbo la samaki. Kwa sababu anasema hivi, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Maana yake alitendewa jambo hakushukuru, akaendelea kumezea, na Bwana anaendelea kuongea na yeye, na kanisani anaendelea kuja. Hatima ya huyu mtu, kuna tumbo la samaki karibuni linaelekea kummeza. Akasema wokovu kutoka kwa Bwana. Mstari wa 10, baada ya kumwambia Mungu nitakutolea na nitakutolea nadhiri zangu. Mstari wa 10 Biblia inasema Bwana akasema na nani? Akasema na lile tatizo. Hakuongea tena na Yona. Alisema na yule samaki akamtapika Yona pwani. Shukrani inaweza kufanya jambo lote ambalo linataka kumeza, limemeza uchumi wako, linataka kumeza afya yako, likutapike. Na sio likutapikie baharini, likutapikie mahali ambapo unatakiwa kuwa kwa wakati huo. Maana nyingine ni kwamba urudishwe kwenye hali na mazingira unatakiwa kuwa nayo. Urudishwe kwenye uchumi unatakiwa kuwa nao. Yona uliyeko hapa, toa nadhiri zako, toa shukrani zako. Na pale amesema nitatoa shukrani, nitatoa shukrani zangu kwa sauti ya shukrani. Nitatoa sadaka zangu kwa sauti ya shukrani. Ndio ile la juu nilikuwa nakwambia kwa kupitia kusifu na kuabudu. Lakini sasa hivi nataka kuongelea pia dhabihu. Dhabihu Walawi 22:29 mstari wa andika Walawi 22:29, alafu andika na ile andiko tena. Andika na ile andiko tena. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Asante. Asante. Walawi 22:29 anasemaje? Andika pia ile andiko Zaburi 50 mstari wa 14 na mstari wa 23. Zaburi 50 mstari wa 14 na mstari wa 23. Mtu wa maandiko ni AK Walawi 22:29. Zaburi 50 14 23. Alafu jiandae kwa ajili ya kuniwekea Zaburi 116 mstari wa 16, wa 17 na wa 18. Zaburi 116 mstari wa 16, wa 17 na wa 18. Hapa ndo tunamalizia somo letu mchana wa leo. Some, nisome, nisome Walawi 22:29, alafu pia Zaburi 116 mstari wa 16, wa 17 na wa 18. Somee yule neno la Mungu linasema.
Neno la Mungu linasema, tena mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukrani,
Walawi 22:29 anasema tena mtakapomchinjia Bwana dhabihu za shukurani kitatokea kitu gani? Haya, wewe baki hapo hapo kwenye Zaburi yako, baki hapo hapo kwenye Zaburi. Kitatokea kitu gani?
mtamchinja ili mpate kukubaliwa.
Mtamchinja. Jumapili unapokuja njoo na kitu cha kuchinja. Halo, jimalize. Baba alisema unaamua kuelea. Amua kuelea, mtu wa Mungu. Kwa sababu kama unamwamini Mungu kwa ajili ya miezi 6 inayokuja, na hela ulionayo haiwezi kufikisha miezi 6 inayokuja, haiwezi kusaidia ukalipa hata kodi tu ya mwezi wa 7 peke yake. Haiwezi kusaidia mkala tu hapo nyumbani kwenu mwezi wa 7 peke yake. Jimalize. Njoo tujimalize. Mimi nitaungana na wewe mkono kujimaliza. Na bahati mbaya mimi sihubiri, mimi nimeshaanza kuandaa sadaka yangu ya kujimaliza. Jana nimetoka kule Moshi, kwa neema ya Mungu alinipatia kasadaka, nimekaeka pale. Nasubiri Jumapili nijimalize. Halo, Bwana asifiwe sana. Sema kujimaliza. Na nina shida na hela kweli, lakini nimeshaandaa sadaka yangu. Sitaki kuwahubiria wengine. Kwa sababu moja ya kitu, juzi nikiwa nimekaa kule Moshi, nikiwa chumbani wakati najiandaa, Roho Mtakatifu akaniambia, wewe unafundisha watu sana, lakini hebu leo jifanyie review. Unafaidika na unachofundisha? Nikaandika prayer point kwenye simu yangu, nilikuwa nimekaa kitandani, nikaandika prayer point kwenye simu yangu. E Bwana nisaidie niweze kuishi ninachokifundisha, lakini pia nisaidie kama kuna neema itakayotembea kwenye ibada yote nitakao kuwepo, hiyo neema iniguse na mimi. Maana yake Mungu, ukiongea na mtu kwenye ibada kuhusu utoaji, usiniache mimi nikawa kinywa cha kuambia wengine alafu mimi sibarikiwi na hiyo neema. Kwa sababu baada ya hapa ibada ikiisha, na mimi ili nibarikiwe lazima nifuate kile ambacho tumejifunza. Hakuna namna Mungu anaweza kusema huyu ni mchungaji kwa hiyo huyu pita. Kanuni ni zile zile. Kwa hiyo mimi siwezi nikakwambia kitu ambacho sifanyi. Mimi nimeshajiandaa kufanya. Sadaka yangu nimesema siigusi mpaka Jumapili wakati wa kutoa, kujichinja. Siku ni ya kujichinja. Unajua ukichinja ishara ya kwamba umechinja, uhai wa kitu utoke. Yaani kuna kitu kalikuwa kanataka kukupa uhai ambako sio Mungu. Kama unaweza njoo nako tukachinje. Hapa wanaonielewa tu ndo wanaweza kuja na kitu siku hiyo. Moja ya kitu kilimfanya Elia akafanikiwa kuliko wengine, siku moja kwenye mkesha niwaambie hapa, ni kwa sababu Elia alitoa sadaka ambayo manabii 450 ndio walitoa kwa pamoja. Elia alitoa ng'ombe peke yake, manabii 450 na wao wakatoa ng'ombe peke yake. Kuna mtu mwingine hapa anasema siku hiyo mimi akitoa Baba Ayubu, akitoa mchungaji, akitoa na mtumishi wa Mungu, akitoa na mtumishi wa Mungu na mtumishi wa Mungu. Kapu la sadaka limejaa. Unaangalia kapu la sadaka. Ndivyo walivyokuwa manabii wa Baali. Hili jambo tugawane. Tugawane. Kama ni ng'ombe anauzwa milioni 2, tutoe kila mtu atoe 3,000 3,000. Ukigawanya milioni 2 kwa watu 450 unapata shilingi ngapi? Hebu tugawanye, tuseme ng'ombe anauzwa milioni 2. Tugawanye kwa watu 450. Hawakuwa hata 45, watu 450. Mpaka kuni za kutolea sadaka waligawana. Nyie watu 20 kaleteni kuni. Elia, moja ya kitu kilifanya Mungu wake akajibu, dhabihu haikuwa maji tu. Dhabihu ilikuwa pia ng'ombe aliyemtoa peke yake ambaye wengine wametoa watu 450. 4,400 ukigawanya milioni 2 ya kununua ng'ombe mzima kwa watu 450. Maana yake manabii walisema nini cha kuhangaikia nini? Cha kufia nini? Si kila mtu yuko hapa. Leteni 4,400. Kwa sababu kuna kuni pia, tutoe 5,000. Tutoe 5,000. Kuna watu wanapenda usawa mpaka kwenye matoleo, mtu wa Mungu. Mimi mtu hivyo huwezi kuwa rafiki yangu. Swala matoleo linapokuja, hilo swala ndio linatengaga watu wote. Ibrahimu aliwaambia wale wafanyakazi wake, bakini hapa nikamtolee Bwana dhabihu. Maana yake kwenye dhabihu hawaendagi watu wengi, kwa sababu sio wengi walio tayari kujidhabihu. Ibrahimu alimwacha mke wake nyumbani akumwambia anachoenda kufanya, kwa sababu angemwambia wasingetoa dhabihu. Dhabihu ni issue personal. Ufunuo ulionao, jinsi Mungu alivyoongea na wewe, hivyo hivyo unambeba Isaka wako akiwa anakuongelesha. Unakuja na namshukuru Mungu nikiwa naongea hapa tayari umeshaanza kuona cha kutoa. Si umeshaona cha kutoa pastor? Au bado hujaona? Kuna kitu kako pale. Na kuna mwingine Mungu amekutega, wiki hii utapata promotion. Wiki hii kuna kaela ulikuwa unakasubiria akaja tokaga miezi yote. Kanatoka mwezi huu. Na wiki hii unaenda kukutana nako. Au kaela kanakuja sio kwa sababu uliomba, kanakuja kwa ajili ya shukrani ya Jumapili. Na ninavyoongea hivi kuna vitu vyako vinaachiliwa katika jina la Yesu. Nasema kuna vitu vyako vinaachiliwa katika jina la Yesu. Kuna mambo unakutana nayo yameshaachiliwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo njoo na kasadaka kako tukachinje hiyo Jumapili. Andaa kazabihu kako. Milioni 2 Elia alitoa peke yake. Pale Biblia anasema akamwambia mfalme nileteeni. Lakini mimi siamini kama ilikuwa nileteeni tu hivi hivi. Wewe unataka kumlisha Mungu wako na Mungu wako si tajiri, unataka ajitetee mbele za watu wote, unakopaje sadaka? Eti unakopaje sadaka baba? Akatoa kuni Elia peke yake, akapanga mawe mwenyewe. Maji wakaleta mapipa la kwanza akamwaga, raundi ya kwanza mapipa 4 wamemwaga. Elia anaendelea kuongezea uzito sadaka yake. Kwa sababu sadaka ina tabia ya kunena. Siku hiyo kuna watu watakuja watatoa, wataondoka kama Kaini na wengine wataondoka kama Habili. Kuna watu watatoa vizuri na Mungu wataondoka na kibali. Biblia inasema ukifanya vyema utapata kibali, na kufanya kwako vyema usijilinganishe na mtu yoyote. Fanya vizuri. Ili niliongelea hapa ili unapokuja Jumapili usije kwa sadaka yako tunasema haya wakati wa kumtolea Bwana, na siku hiyo sadaka toa sadaka ya maendeleo, tutakuwa na hiyo sadaka moja tu ya shukrani. Tunasema ni muda wa kumtolea Bwana, ndio unaangalia kwenye kapochi kuna shilingi ngapi.
Nikikuona hivi Jumapili na kurudisha nyumbani. Namwambia baba kabisa, huyu kijana wako haelewi, huyu mtoto wako haelewi somo kabisa. Yaani ndio unatafuta tafuta kwa sadaka una... Bwana akusaidie. Na Bwana atusaidie pia.